Hii printer ndugu zangu, hapa ukifunua utakutana na kasehemu kwa kutoa kopi, lakini vile vile tunaweza tukafanya scanning. Kwa hiyo document hapa unaziskani, zinaingia kule kwenye email, unazituma. Tayari Iwambi shule ya msingi ni ya kisasa.
Ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi akitekeleza ahadi yake ya kuwapa vifaa vya TEHAMA shule ya msingi Iwambi iliyopo jijini Mbeya. Makabidhiano hayo yamefanyika shuleni hapo jana Januari 19 mwaka huu 2023, na hapa ni yeye.
Miti na sura hizi hizi ziliambatana nami kupanda miti. Mwalimu mkuu akaichukulia ni fursa, akasema ya kwake. Leo mwenyekiti yule yule wa Iwambi Group amefuatilia kwa karibu, wamefuatilia wengi ili ahadi itekelezeke. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo naona kabisa mwenyekiti wa Iwambi Group ana kibali, ameweza kufuatilia, si mmoja tu. Nikamwambia kwanza una bahati, kesho kutwa anakuja, kaeni mkao wa kula. Nimekudanganya dadangu. Amepiga simu juzi, nikamwambia una bahati, kesho kutwa nakuja Mbeya kwa swala la kutetea afya za wakina mama, kuwatibu wagonjwa wa fistula, na leo ndo tumezindua rasmi. Nikamwambia sasa hapo nitaua ndege wawili kwa jiwe moja. Tumshukuru Mungu. Mungu ndiye aliyeruhusu. Na yote tunayafanya sio kwa sababu tuna uwezo sana, lakini Mungu yupo na sisi, anatupa vibali, anatupa nguvu, anatuwezesha namna ya kupata na kuweza kusaidiana. Iwambi Active Group oye! Hii kompyuta ni ya kwanza. Mwalimu, nitakuletea nyingine ili kuongeza ufanisi Iwambi. Tunahitaji Iwambi shule ya msingi iwe shule ya kisasa. Mungu atakaponijalia, ikianza kuja moja nitaileta moja, zikija mbili nitazileta mbili. Lengo ni kuona kwamba walimu tunaweza kufanya kazi katika mazingira rafiki, tukapenda maeneo mazingira yetu ya kazi na tukaweza kuendelea kusaidia watoto wetu. Kwa hiyo hapa tunaona ni kompyuta iliyokamilika, ni screen na ni monitor pamoja na mashine yake, kuna hiyo keyboard, pia tuna mouse, kuna kila kitu hapa. Na ni fundi anakuja, atakufungia, atakutestia, ataondoka hapa akihakikisha kompyuta inafanya kazi. Na hii pia mtafanya majaribio, mtaprint hata karatasi moja, mtaskani, mtatoa kopi. Kabla hajaondoka hakikisha ameweza kufanya hayo matendo yote. Sasa kompyuta iingie kwenye makazi, kwenye swala lake la kazi rasmi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni ahadi yangu niliyoahidi na sasa nimeitekeleza, na ninamwomba Mungu aendelee kunipa kibali ili niweze kuja kuongezea kompyuta ya pili, kwa sababu mimi wana Iwambi mwenzenu wanasema ukweli, amini, upendo wa kweli unaanzia ndani alafu ndio unaenda nje. Lakini ukinikuta nipo kwenye kata nyingine huko nafanya mambo makubwa wakati Iwambi sijafanya, sitakuwa muongo. Ehe, kwa hiyo mimi Iwambi nitafanya makusudi kabisa, upendeleo wa makusudi kabisa, si ndio?
Ombi la vifaa hivyo ni matunda ya jukwaa sogozi la WhatsApp la Iwambi Active Group chini ya Melania Kifalu.
Shida na raha. Pia tuna tabia ile ya kupanda miti kila mwaka. Mwaka jana tulipanda hapa shule ya msingi, tulipanda ofisi ya mwenyekiti Ndeje na tulienda shule ya msingi Iyunga. Ndiyo sehemu ambazo tulipanda miti. Na mwaka huu tarehe 27 tutafanya hili zoezi mwezi wa pili, tutaenda kupanda miti maeneo ambayo tutakubaliana wote kwa pamoja. Labda niseme tu kwamba makundi mengine waige mfano huu kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kinafanyika na ni faida, kwa sababu tusingefika hapa shuleni haya leo yasingetendeka. Tunakushukuru sana mheshimiwa, kwanza ulikubali mwaliko wetu na umekuja kutekeleza hili.
Mkuu wa shule hii ya Iwambi na diwani wake wanasema.
La pili ni kuombe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Shukrani hizi tupelekee kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tunampenda wa Tanzania. Na pia peleke shukrani zetu kwa Mheshimiwa Spika wetu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson na ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, tupelekee pia salamu kwa Mheshimiwa Waziri wako ambaye mnafanya naye kazi. Kwa kweli mnaupiga mwingi, Wizara ya Maji inafanya vizuri sana. Asanteni sana Mheshimiwa.
Oye! Maryprisca oye!
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.